Asante, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye neema tele kwa maisha yetu sisi wanadamu kwa kunipa nafasi tena ya kuja hapa Monduli kuungana na wananchi wa Monduli katika kutekeleza na kupeleka gurudumu la maendeleo. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuendelea kunipa nafasi ya kuendelea kuwa mkurugenzi katika halmashauri ya wilaya ya Monduli. Nimefika Monduli kwenye wilaya ambayo ni ya muda mrefu na ninaamini nitashirikiana na viongozi wa wilaya hii ya Monduli katika kutekeleza majukumu ya serikali, lakini pia kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya wananchi wa wilaya hii. Kikubwa zaidi nitashirikiana na management kwa maana ya wakuu wa division na vitengo, watumishi pamoja na baraza la madiwani katika ukusanyaji wa mapato, kuibua vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri, tuweze kutekeleza shughuli mbalimbali za halmashauri ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo kwenye eneo letu, lakini pia usimamizi wa miradi husika. Nitajikita katika kushirikiana na management na baraza la madiwani katika kusimamia miradi ya maendeleo ambayo itakuwa na inatekelezwa katika wilaya yetu, iwe ya mapato ya ndani, iwe ya serikali kuu, iwe ya fadhili. Mimi nitashirikiana nao katika usimamizi wa hiyo miradi ili basi lengo la kutoa huduma kwa wananchi liweze kufikiwa. Tutaendelea kutoa elimu kwa jamii hii ya kwetu ya Kimasai ili waweze kuona umuhimu kwanza wa kushiriki katika miradi ya maendeleo inayoendelea katika wilaya yetu, lakini pia hata watoto kwenda shule, waone umuhimu wa watoto kwenda shule na kuwapeleka watoto shule na kuhakikisha kwamba wanasimamia waweze kutekeleza malengo yao. Lakini pia kwa swala la wakulima, tutaendelea kutumia maafisa ugani, maafisa kilimo waliopo kwenye eneo letu, wawape elimu sahihi ya mbinu mbalimbali za kilimo, na ninaamini kwa sababu serikali ilitoa, kama bado hawajapata pikipiki, pengine zile pikipiki zitumike kwa uhakika, kwa malengo yaliyokusudiwa kutembelea wakulima ili waweze kutoa elimu ya namna ya kilimo, lakini pia na ufugaji pia kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo lakini pia nitashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kama kuna lolote ambalo linatatiza migogoro, tuhangaike kushughulika nayo. Nategemea pia kushirikiana na idara ya ardhi, kitengo cha ardhi kwa ajili ya kushughulikia migogoro ambayo kama ipo tuweze kuitatua ili wananchi waweze kukaa kwa amani, wakulima na wafugaji wakae kwa amani. Lakini kubwa zaidi tungependa pia kuwa na mpango wa kuwa na matumizi bora ya ardhi ili kuwe na maeneo ya ufugaji, maeneo ya kilimo, ili basi kusiwe na mwingiliano baina ya makundi haya mawili ya wafugaji na wakulima, isije ikaleta matatizo au changamoto katika maisha yetu ya kila siku ya kutafuta. Na ilani iliyoko sasa ambayo inatekelezwa ya uchaguzi wa mwaka ilikuwa 2020, ninaamini ilikuwa inatekelezwa. Kwa na mimi nitaungana na wenzangu katika kutekeleza ilani hii ya uchaguzi na katika vipengele vyote vya kuboresha elimu, vya masuala ya kilimo, masuala ya michezo. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi nitashirikiana na management pamoja na baraza la madiwani kuendelea kutekeleza ilani hii ya uchaguzi ili wakati inakwenda kufikia mwisho wake mwaka 2025, basi lile ambalo lilikuwa limeahidiwa kwamba litatekelezwa na chama, sisi kama watendaji tuwe tumeshalitekeleza.